Karibu tena mpenzi msikilizaji katika simulizi yetu, ikiwa tupo sehemu ya 7. Sehemu ya 6 tulishia pale ambapo Apro na Naweri walikuwa wanajaribu kutoroka pale Ikulu, lakini njiani walikutana na Rais Kiasi ambaye naye anaonekana kama ana wasiwasi kidogo. Tafadhali songa nami katika simulizi hii sehemu ya 7. Afadhali nimekuona Apro, maana nina shida na tatizo kubwa sana. Hapa naona kama nazidi kuchanganyikiwa tu. Naomba msaada wako. Aliongea Rais Kiasi kwa kuomba. Msaada wa nini tena mheshimiwa? Tena kwangu? Aliuliza Apro kwa kujifanya hatambui chochote, kumbe anajua tu, ila alikuwa anamchora rais. Nahisi muda wote naweza kupinduliwa. Sasa nahitaji unilinde, maana kama ujuavyo maadui watataka kuniua kabisa. Aliongea Rais Kiasi huku kijasho kikiwa kinamtoka. Hakuna kitu kama hicho bwana, wewe kuwa tu na amani. Kama unahisi ni kweli basi unaweza kukimbia tu, ila mimi kwa sasa nahitaji kwenda kula haraka kidogo na mpenzi wangu, utanisamee tu. Njia unaijua na unaweza ukaondoka. Aliongea Apro ambaye alikuwa hana wasiwasi wala hofu. Nikimbie kweli na kuacha kiti cha urais nilichokipigania kwa nguvu zangu zote, alafu nikiachilia ukiulaini kabisa niache kweli? Jamani. Aliongea Rais Kiasi, ambapo huku kama akafumba macho anakuja kufumbua, anakuta tayari Apro na Naweri wameshaondoka zao. Hapo sasa alijikuta kuona hana msaada zaidi ya kukimbia tu. Maisha kweli yamenibadilikia ghafla hivi jamani. Sawa, sina budi kukubali lakini. Aliongea Rais Kiasi na kwenda kwenye nyumba aliyokuwa anakaa na mkewe ili wasepe tu. Kwa Jaji Kaunde akiwa nyumbani kwake, yeye muda wote alikuwa ni wa kutabasamu tu. Kazi inakwenda kukamilika sasa na mpinduo ule mjenga ambaye alijiona bora kwenye uchaguzi. Aliongea Jaji Kaunde huku akiwa mwingi wa furaha sana. Vipi sasa, nani atakalia kiti cha urais mkimpindua tayari? Aliuliza Tasi huku akiwa makini sana. Nitamwachia kwa muda Onesmo, ila nina plani hapa. Nataka akiingia tu kuwa rais wa mpito anichague mimi niwe makamu wake ili nimuue na yeye, kisha nitakamata mimi kiti cha urais. Mwanangu, hatimaye ndoto yangu itakuwa imetimia sasa. Aliongea Jaji Kaunde huku hana hofu kabisa. Baba, ya kupasa kuwa makini na plani zako, maana sio kitu rahisi kama unavyofikiria. Kumuua mtu kama Onesmo ni kitu hatari sana. Aliongea Tasi kwa kumshauri. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai bana. Hivyo sina hofu yoyote. Ila nataka sasa hivi uchukue vijana wote muende na ninyi kusaidia kumaliza walinzi wa Ikulu sasa hivi. Aliongea Jaji Kaunde. Vipi sasa kuhusu akina Kayusi kule Kenya itakuwaje, maana naona kama kazi imekwisha huko? Aliuliza Tasi. Wale nataka kuongea nao warudi tu, maana mpango umetimia. Kule kulikuwa plan B kama A ingefeli. Hivyo usijali, nitaongea nao tu. Aliongea Jaji Kaunde huku mwanae akiondoka na vijana karibia wote, na yeye alibaki na vijana wanne tu wa kumlinda yeye. Kwa Apro na Naweri walifanikiwa kutoka katika Ikulu. Sasa wewe utabaki hapa, mimi naenda kwa Jaji Kaunde kulianzisha mpaka kieleweke tu. Siwezi kuwa mzembe mimi. Aliongea Apro huku akiwa sasa anajiandaa. Ila unatakiwa kuwa makini na uniahidi kwamba utarudi ukiwa mzima, hujaumia popote, maana sitaki uumie kabisa. Aliongea Naweri huku akiwa kamkumbatia. Usijali, na kuahidi nitarudi nikiwa mzima wa afya kabisa, hivyo usijali. Kuwa makini tu wewe hapa, maana usiamini amini sana watu. Aliongea Apro huku akimpiga busu la kwenye paji la uso. Asante, natumai utakuja kuwa baba bora. Aliongea Naweri ambapo Apro aliitikia kwa kichwa na kuondoka zake, kisha kwenda kwa Jaji Kaunde. Ikulu sasa mambo yalikuwa mambo, maana risasi zilianza kusikika kama njugu tu kila sehemu. Ina maana watu wote wamenisaliti kweli, nimebaki na wewe tu Calvin? Hakika najilaumu kutokukusikiliza muda ule na kukupuuzia. Aliongea Rais Kiasi huko milindimo ya risasi ilizidi kumchanganya. Hebu tuondoke mkuu, maana kwa sasa hapa hapafai tena. Tutaenda kuongelea huko mbele, tuingie kwenye chemba haraka. Muda unakwenda na muda wote wanaweza kuja na ikawa balaa hapa. Aliongea Calvin ambaye peke yake alikuwa mwanajeshi aliyejitolea kumwokoa rais, ambapo walizama kwenye njia ya siri iliyojengwa na kutokomea. Huku wakiacha kizaazaa kule, walienda kutekelezea baharini kabisa, ambapo walikuta boti inawasubiri wao. Tuondoke rais, usiangalie tena nyuma. Uhai una thamani kuliko chochote kile. Aliongea Calvin. Ni kweli mume wangu, kama ni pesa tunazo, tutaishi popote tu. Aliongea mama Nafesi kwa upole sana. Hakika watalipa kwa hili, sitakubali mimi nionekane mjinga. Aliongea Rais Kiasi huku akiingia kwenye boti na kuondoka kwa kasi sana, Walikuwa wanaelekea Kenya sasa kwa kupitia Mombasa. Ikulu, mkuu wa majeshi Onesmo alifanikiwa sasa kuchukua ikulu na alikuwa anakwenda kwenye nyumba ya rais huko ili akamweke chini ya ulinzi. Ila alikuta patupu na hapo ndipo alikumbuka. Pumbavu, kakimbia kupitia njia ya chini. Sasa hakikisheni hakuna boti meli inayopita bila kukaguliwa, maana namhitaji mtu huyu akiwa hai. Aliongea mkuu wa majeshi Onesmo kwa kutoa amri. Sawa mkuu, nimekuelewa na nitawasiliana na jeshi la majini kufanya kazi hiyo, aliongea kamanda wa majini. Sasa mimi ni rais. Hakika kumbe ni raha sana bana kukalia kiti hichi, aliongea Onesmo huku akicheka kweli. Ndiyo mkuu, tena umependeza kweli, aliongea kamanda mkuu. Kwa Jaji Kaunde ambaye alikuwa hana hili wala lile, huku akinywa pombe, mara alishangaa kaingia mtu ambaye kajificha sura yake, huku akitazama walinzi wake wote wapo chini, hata hakujua wamekufa saa ngapi, na hapo ndipo alishtuka kidogo. Wewe nani na una shida gani? Aliuliza Jaji Kaunde huku akiwa anajitahidi kumtazama. Mimi ni yule mwanampotevu, nimerudi kulipiza kisasi cha mama na dada yangu. Hivyo nimekuja hapa kukutoa roho tu, sio kingine, aliongea Apro huku kama ana utani. Nina walinzi wengi sana, utakufa. Hutoki hapa nakwambia. Hivyo ni bora uondoke tu, maana nimekuonea huruma, aliongea Jaji Kaunde huku akijikaza tu. Unadhani mimi nakuja tu bila kuchunguza chochote au? Kwanza sitaki story, aliongea Apro huku akicheka na alitoa bastola yake na kuikoki. Hapana, usinifanyie hivyo kijana, nitakupa dola milioni 10 sasa hivi. Niachie tu maisha yangu, aliongea Jaji Kaunde baada ya kuona sasa Apro hatanii. Oh, mama yangu na dada yangu nao inawezekana waliomba hivyo hivyo, ila ukashindwa kuwasikiliza. Sasa mimi nitakuachaje ukiwa hai bana? Aliongea Apro huku kang'ata meno yake kwa hasira ambayo ilikuwa imemzidi. Nitakuongezea, niambie tu unataka shilingi ngapi, nakupa sasa hivi kijana, aliongea Jaji Kaunde huku akiomba kweli. Apro aliona pesa kwanza, kisasi baadaye, maana anajua kuku ni wake, manati ya nini? Anamkatakata tu. Okay, niwekee dola milioni 40 sasa hivi nitakuacha hai, aliongea Apro, ambapo Jaji Kaunde haraka sana alichukua pesa yake na kuanza kufanya kazi hiyo, huku yuko chini ya ulinzi wa Apro ambaye pia alimtajia namba za benki, ambapo chap tu mzigo uliingia, maana simu ya Apro ilileta ujumbe huo. Alichokifanya Apro pale ni kumzimisha Jaji Kaunde kwa kumpiga na kitako cha bastola, huku yeye akiondoka, ambapo ile anataka kutoka tu aliona jeshi na magari ya watu wa Jaji Kaunde yakiingia ndani alipotoka. Kumbe ningechelewa kidogo tu mambo yangekuwa mabaya kwangu. Nadhani mpaka sasa najua nimeshamtumia salamu, atakuwa makini sana, aliongea Apro ambaye aliamua kuondoka mitaa ile na kurudi hotelini. Huku ndani kwa Jaji Kaunde, Tasi aliingia na vijana wake akiwemo na Kwaga Nasu, bila kumsahau Kayusi ambaye alirudi naye usiku ule ule bila kuchelewa. Walipoingia tu sebuleni walishangaa sana kumkuta Jaji Kaunde yupo chini tu kazimia. Baba, nini kimekukumba jamani? Aliongea Tasi ambaye alikuwa anamwamsha. Inaonekana muda sio mrefu kuna mtu alikuwa ndani, tena anaonekana ni hatari sana, maana si unaona hajaacha alama hata moja ya ushahidi, aliongea Kayusi ambaye alikuwa mtu aliyobarikiwa kusoma mazingira huku kama akivuta taswira ya mambo yaliyokuwa yakifanyika. Hebu mwageni maji ya baridi azinduke na hapo tutamhoji, aliongea Tasi huku akimweka vizuri baba yake kipenzi, ambapo maji yalikuja na alimwagiwa mwili wote, ambapo Jaji Kaunde alishtuka huku akiwa na wenge kweli. Basi niache, usiniue, nitakuongezea pesa kama unataka kuniua. Niache, mimi sitaki kufa sasa hivi, nina mpango yangu sijakamilisha, naomba sana, aliongea Jaji Kaunde kwa kuweweseka sana, huku wote waliopo ndani wakinyamaza kimya ili kusikiliza anachoongea. Kwa sababu nalitambua kosa langu, sasa naomba usinifanyie kitu kibaya. Nitakupatia na nyumba mbili zipo mjini kabisa, niachie uhai wangu, aliongea Jaji Kaunde bado kwa kuweweseka. Hapo ilibidi Tasi amshtue kidogo, maana asije kuropoka mambo mengine siri zao. Hebu baba tulia, jitambue upo mikono salama kwa mwanao, aliongea Tasi huku akimtingisha, ambapo sasa Jaji Kaunde ndo alitulia. Mmekuja saa ngapi na mjinga alionitendea haya mmemkuta na kumshikilia au? Aliuliza Jaji Kaunde. Hapana, hatujamkuta zaidi ya wewe tu ukiwa umelala chini, alijibu Tasi. Sasa nitadili naye tu mpuuzi huyu, kanifilisi kwa kuchukua pesa yangu nyingi sana. Ni dola milioni 40, yani 10% ya utajiri wangu kachukua, ndio maana kaniacha hai, aliongea Jaji Kaunde huku akiwa anawapa story jinsi ilivyokuwa mpaka akazimishwa. Tukirudi hotelini, Apro akiwa na Naweli.
Vipi, mbona kama una furaha tayari umefanikiwa mpango wako nini? Aliuliza Naweri huku na yeye akitabasamu. Hapana, sijamuua ila kanipa utajiri mkubwa sana. Sasa nitapambana nao kwa akili tu na kikinuka mimi nakimbia muda wowote. Alijibu April kwa kujiamini sana. Kwa hiyo kumbe umechukua pesa ndio maana una furaha, kweli kazi unayo. Aliongea Naweri. Nimefikiria vingi hadi nachukua pesa maana ni nyingi mno na yule ni kama kuku kwangu tu. Manati ya nini sasa? Jioni ataingia bandani na kumkamata kiulaini sana. Kwa hiyo kakupa shingapi hiyo pesa maana hadi umemwacha hai sio mchezo? Aliuliza Naweri. Ni dola milioni 30. Sasa hivi nitafanya nikitakacho maana ni nyingi sana. Alimjibu Naweri huku akiwa akamficha na kumdanganya maana hakutaka kumwamini sana. Mbona pesa kidogo sana hivyo wewe? Mimi kwenye akaunti yangu nina dola milioni 100 ambazo nazimiliki. Sasa wewe sijui hukuwahi kumiliki, ndio maana umeziona nyingi. Aliongea Naweri kama kumshangaa kidogo April. Sawa, kwa mimi ni nyingi tu, hivyo tuachane na mambo hayo kwanza. Aliongea April ambaye alionekana dhahiri tu kachukia alivyoambiwa vile. Nisamehe jamani kama nimeongea vibaya maana naona kama umechukia. Aliongea kwa upole Naweri huku akiomba msamaha. Pana, hujakosea. Hapo ndo utajua kwa nini mimi nilimuacha kuchukua pesa hizi. Aliongea kwa mafumbo kidogo hapo na kujilaza kitandani. Kwa Rais Kiasi akiwa na mkewe ndani ya boti ya kisasa kweli wanakimbilia Mombasa. Nahisi mbele kuna wanajeshi wa majini, hivyo mnahitajika kujificha kwenye maboksi humo ili wajue tumepakia mizigo tu na sio watu. Aliongea nahodha msaidizi wa boti ile, ambapo alifungua maboksi na wote watatu walizama ndani. Alikuwa ni Rais, mkewe pamoja na Kelvin. Huku kwa juu yaliongezewa mengine juu na kufanya mtu hata asigundue kama maboksi ya chini kabisa ndio yana watu. Boti ilitembea mpaka pale walipo wanajeshi wa majini na kuanza kuizunguka, huku wengine fasta wakirukia ndani na kumkuta nahodha msaidizi anaendelea na mambo yake. Mnakwenda wapi na mmepakia nini? Aliuliza kamanda wa kikosi kile. Nadhani ni kukabidhi nyaraka muhimu upitie ili uelewe, na kama hutoridhika basi ni ruksa kukagua mkuu. Aliongea nahodha huku akiwa hana hata hofu. Sawa, nakuamini, hivyo endelea na safari yako, maana uko vizuri tu. Wewe ungekuwa na mizigo haramu, basi hata uso wako ungekosa nuru. Aliongea kamanda huyo huku akishuka na vijana wake wakapanda boti yao na kuondoka. Walimwacha nahodha akitabasamu tu na kujisemea, kweli nimeamini binadamu wengi sasa hivi tunapenda kudanganywa sana. Mtu ukiambiwa ukweli unaonekana muongo, ila ukimdanganya ndo anakuamini, huku akijua eti umwambie ukweli. Aliongea nahodha huku akienda kwenye maboksi yale. Aliwatoa pale Rais Kiasi na mkewe bila kumsahau Kelvin ambaye ndo alikuwa mlinzi wa rais kwa sasa. Nilikuwa nasikia kila kitu. Nilitetemeka sana, ila kwa maneno yako yamewafanya wakuamini sana. Hakika wewe ni hatari sana. Asante sana, nitakupatia zawadi yako. Aliongea Rais Kiasi huku akiwa ana amani kabisa. Usijali mheshimiwa, maana hii kazi ni yangu pia. Aliongea nahodha kwa heshima sana. Ni kweli, ila pongezi lazima tu bwana. Siwezi kukuacha hivi hivi. Aliongea Rais Kiasi tena. Tukirudi Ikulu sasa, ambapo alisimama mkuu wa majeshi Onesmo ambaye alikuwa anatabasamu tu. Mkuu, utatusamee maana mpaka sasa hatujafanikiwa kumuona rais tuliompindua. Tunaomba msamaha sana. Aliongea Naunga kwa heshima. Hebu waambieni vijana waache kumtafuta sasa, ila ninachotaka ni ulinzi uimarishwe kabisa kila kona. Aliongea Onesmo ambaye sasa alikaimu kwa muda nafasi ya urais. Sawa mkuu, ila unasubiriwa kwenye kikao cha dharura ulichoitisha. Aliongea tena Naunga. Wewe nenda kwenye majukumu yako, mimi nitakwenda tu, usijali. Aliongea mkuu Onesmo huku akiwa hana wasiwasi, akiona maisha si ndo haya sasa. Nimepokea amri yako mkuu, alijibu Naunga huku akitoka nje. Kwa Jaji Kaunde akawapa story jinsi ilivyokuwa mpaka anazimishwa. Ila kinachonipa maswali mimi, kajuaje kama sasa hivi walinzi hakuna mpaka akapata nguvu ya kuja kukuvamia? Aliongea kwa kuuliza Tasi. Ndio maana tumeshasema yule mtu ni hatari sana, na usije kushangaa hata hapa yupo tu anasikiliza mipango yetu. Aliongea Kayusi huku akimfanya kidogo atetemeke Jaji Kaunde, huku Tasi akitoa macho kwa mshangao sana. Hebu acha kututisha bana. Sasa hivi tupange tunafanyaje kumdhibiti na sio kutishana. Aliongea Tasi huku akijifanya anajiamini sana. Mimi nawaambia ukweli na sio kuwatisha. Sasa wewe nenda kichwa kichwa, tusipokuzika shauri yako. Aliongea Kayusi akimwambia Tasi ambaye alikuwa mbishi kidogo. Hebu acheni kubishana, maana naona kila mtu anataka ukubwa kwa mwenzake. Sasa niwaambie, atakayefanya kazi na kumzidi mwenzake Basi huyo ndo atakuwa mkubwa zaidi ya mwenzake. Nadhani nimemaliza. Aliongea Jaji Kaunda huku akiwa anakuna kichwa tu, maana mambo alikuwa anayaona ni magumu. Ila mimi natoa ushauri. Sasa hivi mkuu Onesmo kakamata nchi. Kwa nini asiweke ulinzi kila sehemu? Aweke picha zake ili tumkamate kiulaini kabisa bila hata kutumia nguvu. Aliongea Kayusi kwa kushauri. Ushauri wako ni mzuri sana, nimeupenda, ila tatizo linakuja. Je, unamkamata kwa kosa gani labda? Ukiulizwa utasemaje maana hana kosa? Aliongea Jaji Kaunda huku bado anafikiria. Kwani tunashindwa kumtengenezea kesi ya uongo tu na akaenda jela ambapo huko tungemuua au inashindikana? Aliongea Kayusi huku akiuliza. Kwangu mimi naona sio wazo zuri bana. Hapa ni kumsaka kimya kimya alipo na kwenda kumuua hapo hapo tu. Aliongea Tasi kwa kuingilia kati. Hebu tulieni kwanza, mimi nitaongea na Onesmo ili tushirikiane kwenye jambo hili na tutapata jibu zuri tu kabisa naamini. Aliongea Jaji Kaunde huku kila mmoja akitulia sasa. Tukirudi kwa Apro pamoja na Naweri. Nahisi hatari itakuja kwako usipofanya kitu. Aliongea Naweri kwa kumwambia Apro. Hatari gani labda hiyo? Aliuliza Apro. Jaji Kaunde hatakuwa mjinga, lazima akutafute tu ili akubambikizie kesi au akuue ili usimvurugie mipango yake. Kuanzia sasa kuwa macho, itakula kwako na hautonifaidi shauri yako. Unaweza kuwaachia wengine wakanifaidi mimi. Aliongea Naweri huku akichanganya na utani humo humo. Tunajadili mambo ya msingi, unaingiza topiki ambazo hazina kichwa wala miguu. Unaniudhi kweli. Aliongea Apro huku akitabasamu kwa mbali. Bwana, kazi na dawa. Hivyo kichwa kinahitaji kurefresh bana, sio kila muda kuwaza mambo magumu magumu tu, haipendezi kabisa. Aliongea Naweri huku akitabasamu. Ni kweli, ila na wewe mrembo sana jamani, kaa. Huchuji, hata hujui mtoto kutumia makeup zaidi ya futa la mgando, hakika nina chombo hapa. Aliongea Apro. Ndio upambane sasa kunifaidi kabla mambo hayajakuwa magumu hapa. Aliongea Naweri. Nikiona amenizidi nakimbia tu naenda Korea, maana nako wapo wanawake warembo kweli hadi unajiramba midomo. Aliongea Apro huku akionyesha mfano kabisa. Sasa nadhani turudi kwenye mada ya kujua tunafanyaje, maana Jaji Kaunda ataanza kukutafuta. Aliongea Naweri kwa kumkatisha stori zile, maana aliona Apro na kuelekea siko. Naona umeruka kimanzi haraka sana kama sio wewe ulioanzisha mada hii. Ila sawa, tuendelee. Katika maisha yangu sasa hivi nimeshaamua kutokumwogopa binadamu mwenzangu zaidi ya familia yangu, bali na waheshimu tu. Akinizingua tutazinguana. Hivyo tu, ondoa wasiwasi. Aliongea Apro huku anajiamini sana na akifanyacho. Du, sawa. Naona sasa umeanza kuwa kama mwanaume kweli, uoga umekutoka. Aliongea Naweri kwa utani huku anacheka. Umeanza tena mambo yako sasa hivi, umetoka kukataa utani tena unaendelea, kwani siku zote ilikuwa sio mwanaume au? Aliongea Apro huku akijifanya kachukia kweli. Basi jamani, baba chanja, nisamee mwenzako kama nimekosea kweli mwa. Aliongea Naweri huku akimpiga na busu la shavu kumtuliza wenge kidogo. Unajuaga kunikomesha ila wewe. Aliongea Apro huku akianza michezo ya kimapenzi na kuyasahau matatizo yao. Ndani ya ikulu sasa. Nimewaita hapa ili kuwajulisha mimi nitashikilia kiti hichi cha kuwa urais kwa muda mpaka utakapofikia muda wa uchaguzi. Aliongea mkuu wa majeshi Onesmo huku akimeza mate kidogo kulainisha koo na kutazama watu wamereact vipi na alivyoongea, ila aliona kimya tu. Kwanza uongozi wangu unaanza na mabadiliko. Cha kwanza ni kumtoa makamu wa rais katika kiti chake na nitamweka mtu nimtakaye mimi ambaye tunaendana. Nadhani hakuna ambaye atapinga, si ndio? Aliongea Onesmo huku akiuliza pia. Ndiyo, hakuna mheshimiwa, tuko pamoja, walijibu wote waliopo kwenye kikao cha dharura. Na nitamteua Jaji Kaunda kuwa makamu wangu. Ila watu wote mliopo kwenye nafasi zingine kapigeni kazi, nimemaliza, sitaki maswali wala majibu, asanteni sana. Aliongea Onesmo huku akitoka na kuacha watu wakinong'ona nong'ona tu chini chini, maana walianza kuona kama ugumu unakuja mbele yao. Kwa Rais Kiasa ambaye alipinduliwa alifika salama nchini Kenya na kupokelewa vizuri kabisa. Du, pole sana, ila ndo maisha bwana. Uliamini sana jeshi bila kujishikiza pembeni. Aliongea Rais wa Kenya Bwana Katura. Ni kweli na sikuwahi kufikiria kama watakuja kunitendea haya, ila sio mbaya, nitajua cha kufanya tu mpaka kieleweke. Siwezi kukubali kizembe namna hii. Hapa ndo kwanza picha linaanza. Aliongea Rais Kiasi huku anatia huruma kweli, ila maneno yake yalikuwa ya kishujaa sana.
Nikupe tu siri, mimi mwenzako naongoza huku najiwekeza. Hata kikinuka naenda kula maisha mpaka nakufa, pesa hazitaisha. Wajukuu zangu nao watatumia tu na kujiendeleza kimaisha. Wewe ulijiwekeza? Aliongea Rais Katura na kumuuliza mwenzake. Ah, kuhusu hilo mbona kitambo sana. Sasa hivi natafuta nchi nzuri ya kwenda kuishi huku nikiwapiga kimya kimya. Mbona wataniona kama mzimu ese? Alijibu Rais Kiasi huku akipata tabasamu kidogo. Na umesikia yule aliyokuwa mgombea mwenza uchaguzi uliopita ndo kawa makamu wa rais? Aliuliza Rais Katura. Ndio, na najua yeye ndo alifanya mpango huu ili mimi nipinduliwe, ila tutapambana tu sasa hivi. Siogopi kitu mimi. Aliongea Rais Kiasi kwa kumjibu mwenzie. Basi sawa, kuwa huru, hapa ni kwako pia, chochote unachokihitaji niambie, mimi nitakupatia. Aliongea Rais Katura. Usijali, mapokezi tu haya yananifanya nijisikie huru sana. Ila sasa hivi ngoja nikamsalimu mwanangu, aliongea Rais Kiasi. Hakuna shida, naona atakuwa anakusubiri kwa hamu sana, aliongea Rais Katura. Kwa upande wa Jaji Kaunde sasa, nadhani baba umejionea mwenyewe, sasa hivi wewe ndo utakuwa makamu wa rais na kesho unakwenda kuapishwa. Plani yako sasa ni ipi? Aliuliza Tasi. Mwanangu, plani yangu sasa hivi nahitaji kuwa rais kwa njia yoyote ile, hata kama ni kuua nipo tayari. Hapa kuna mchezo na ucheza, mbona watafurahi? Wewe subiri tu nikuonyeshe. Aliongea Jaji Kaunde kwa kujiamini sana. Ndio niambie sasa plani hiyo ili nikushauri kama ni mbaya au nzuri, aliongea Tasi. Hapana, mimi huwa sipangi plani mbaya. Hapa namtega ndege wangu, hivyo tulia, akinasa tu nitakuita tu mwanangu, uje kumchinja tule nyama. Aliongea Jaji Kaunde huku hata hana wasiwasi. Du, sasa naona baba umeanza kuwa kama mjomba. Anaongea kwa mafumbo kidogo, ila anyway, utakapokuwa tayari niambie tu, nipo mwanao. Aliongea Tasi huku akisimama na kutaka kuondoka. Usijali. Wewe na mimi tena sipete na kidole. Ondoa hofu kabisa mwanangu. Aliongea Jaji Kaunde. Sawa baba, hakuna shida, alijibu Tasi na kutoka zake ambapo aliingia Kayusi. Niambie, umeandaa kila kitu ili kwenda kuonana na kamanda wa sasa hivi mkuu wa majeshi, sio? Aliuliza Jaji Kaunde ambaye alikuwa ni mtu wa mipango mingi sana. Ndiyo boss, kila kitu kipo sawa na kakubali kukutana na wewe, hivyo nimekuandalia hadi gari, twende tu. Alijibu Kayusi ambaye alikuwa ndo mtu anayeaminika sana na Jaji Kaunde kuliko mwanae. Uko fasta sana, haya twende. Nataka yani aonje radha ya madaraka kwa siku mbili tu afe, maana namuona yule hatutoelewana kabisa. Aliongea Jaji Kaunde ambaye alitoka nje ambako alipanda gari na safari ikaanza. Tukija kwa upande wa Ikulu huku kwa Rais Onesmo ambaye alikuwa rais wa mpito, hakuwa mjinga au mzembe kama Jaji Kaunde alivyodhania, maana waliweka kila kona watu ambao watakuwa wakimpa habari tu. Rais, nahisi kuna tatizo hapa, tena inahitajika tuwe makini sana, aliongea Baraka, kijana ambaye ndo alikuwa bodyguard wa Rais Onesmo. Tatizo gani tena hilo Baraka? Aliuliza Rais Onesmo. Vijana tuliwatuma kumfuatilia Jaji Kaunde na Kamanda Dani wamebaini kuwa wapo sehemu kwenye hoteli wakijadili kitu. Tena kwa siri sana, bado hatujajua ni kitu gani hasa hasa, aliongea Baraka. Usijali, tayari nimejua ni nini hicho. Na Jaji Kaunde namtambua toka tupo shule. Ni mtu mwenye tamaa sana. Sasa wasiliana na makamanda wote tu na kuwapa maelekezo kuhusu kamanda wao mkuu Dani. Hata akitoa amri vipi hakuna wa kuikubali hadi mimi nitakaporuhusu. Na kingine, anzeni kuweka ulinzi makini kwa kila atakayeingia Ikulu. Na kabla hata sijatoka nje, unatakiwa muwe mnakagua kama kuna masniper. Maana najua sasa hivi umezamiria kuniua mimi, ila tutapambana tu. Na kingine, tujifanye kama hatujastukia issue hii. Vijana waendelee kupeleleza tu na kutupa habari, aliongea Rais Onesmo ambaye alitambua tamaa ya Jaji Kaunde haraka, maana anamjua toka utotoni. Nimekuelewa mkuu, na nitakuwa makini sana. Wewe usijali kabisa. Nikiwepo hakuna baya litakalo kukuta wewe, aliongea kwa kujiamini sana Baraka. Hata mimi naamini hivyo, huwezi kuniangusha maana tumetoka mbali sana. Sasa kaendelee na kazi tu, aliongea Rais Onesmo huku akitabasamu. Tukija kwa rais alikimbia nchi yake kwa kupinduliwa, Rais Kiasi ambaye sasa alihitaji kurudisha mashambulizi. Nahitaji watu wa uhakika kwanza wakaniulie kabisa Jaji Kaunde. Sitaki kumuona katika maisha yangu, amekuwa kama nuksi tu, aliongea Rais Kiasi ambaye alipinduliwa. Baba, punguza hasira, maana kwa sasa nchini hakuingiliki kirahisi kwa sababu majeshi yapo makini sana.
Tena yapo mipakani, majini, angani. Hivyo tunahitaji kutulia kidogo ili hali ya hewa ikae vizuri, ndo tunatuma watu, aliongea Nafesi kwa kumshauri baba yake. Ni kweli mume wangu, tumsikilize mwanetu, maana ukitumia akili na nguvu kidogo utawini tu, na usije kukubali kuendeshwa na hasira kwa sababu zikiisha baadaye utajutia sana, aliongea mama Nafesi kwa kumshauri mumewe pia. Sawa, nimewaelewa. Sasa nataka nikirudi tu kule, nirudi kwa uhakika, yani niwe kamili kwa kila kitu. Napindua na mimi sasa ili tuone nani mjanja katika hili, aliongea Rais Kiasi. Du, kweli baba anahitaji kutuliza akili yake kwanza, maana hata anachoongea hakieleweki. Sasa atapindua na nini? Au anataka kuwa muasi nini? Aliongea Nafesi huku akimsikitikia baba yake. Tumwache kwanza atulie tu, maana sasa hivi hayupo sawa kabisa, aliongea mama Nafesi. Tukirudi upande wa Apro, naona muda wangu wa kwenda kumdondosha adui yangu umefika. Jipange kwa chochote kitakachotokea, aliongea Apro akimwambia Naweri. Mbona kama una haraka sana wewe? Si utulie kwanza jamani, aliongea Naweri. Wewe, siwezi kusubiri tena, maana ukichelewa chelewa unaweza kumkuta mwana si wako tena, aliongea Apro ambaye alihitaji kwenda kuvamia msafara wa Jaji Kaonde na kumuua pale pale barabarani bila kujali watu, na alishaandaa vijana ambao watamsaidia kusimamisha msafara kwa muda, huku wakijifanya kuleta vurugu ili tu yeye aweze kutekeleza jukumu lake na kusepa zake. Kwa sababu wewe mwenyewe umeamua basi sawa, ila tu kuwa makini sana, aliongea Naweri, ambako ni kama Apro kuna kitu alianza kuhisi, maana yeye ni mtu kama aliyebarikiwa vitu fulani vya kuhisi kitu. Usijali, mimi najiamini na natambua naenda kufanya nini, hivyo ondoa shaka. Ila naomba ushuke chini hapo ukanunulie vitu vyangu vile, nadhani unavijua, si ndio? Au hadi nikwambie? Aliongea Apro huku akiwa na maana na kuanza kumtega Naweri, maana alimuhisi mara ya kwanza ikawa ni kweli na sasa hivi anamuhisi tena. Alipotoka tu Naweri, yeye chapu alichukua simu ya Naweri na kuitrack mtandaoni, huku kila anachokiongea awe anakisikia na zinazotumwa pia kwake ziweze kumfikia, na kuirudisha pale pale, huku akiweka kamera ndogo ndani mule ili kurekodi kila kitu. Alipoona safi alitulia kidogo, ambapo alirudi Naweri na mzinga mkubwa wa pombe na kumkabidhi. Kinachoniogopesha, utawezaje kunywa na kwenda kufanya kazi yako? Kuwa makini usije ukafa wewe, aliongea Naweri. Napiga kutumbili kuweka akili sawa, kisha naenda sasa kufanya mavitu, aliongea Apro huku akigudua kidogo. Je, mpenzi msikilizaji, unahisi ni kweli Naweri ana mpango wa kumsaliti Apro? Ili kuweza kujua nini kitajiri, basi usite kuwa nami hapa Simulizi Mix ili tuweze kukutana sehemu ya 8 na kupata mwendelezo wa simulizi hii, tuweze kujifunza na pia hata kuburudika. Kama bado hauja subscribe, tafadhali usite kufanya hivyo. Pia unaweza kulike, kushare na hata kucomment simulizi zetu. Asante na karibu.